Nakujanga hapa na kupatia madawa ya kisuna, madawa ya kisuna yenye utaweza kujitibia spiritual na physical. Guys, hakuna haja wacha niwaambie, hakuna kitu nzuri kama knowledge. Ukiwa na knowledge, uta avoid vitu nyingi, utasave pesa yako, utasave time yako. Knowledge inatafutangwa. Kuna ile knowledge Mwenyezi Mungu anatupatia kama gift. Kuna ile knowledge unaweza ukarithi kwa wazazi ama kwa ndugu, sawa, na ukaridhishwa kia lazima kuja fanya hivi. Wakati unaonanga unafunza mtoto zile vitu unajua, unaita mtoto unamwambia chomelea hapa, fanya hivi, fanya hivi, unakuwa unampatia ule mtoto hiyo knowledge na atarithi kutoka kwako. Na wakati sisi tunakuja hapa kwa mitandao tunawapatia hii elimu, usipuuze. As long as imeapia kwa FYP yako, sikizanga kitu yote inaapia kwa FYP yako. Tenga nafasi zako za kuenda kulearn mambo. Kuna walimu wanafunza vitu, kuna walimu wako kila daraja, kila mwalimu na daraja yake. Mimi wakati mnaonanga munionangi ovyo ovyo kwa life, ni ngumu sana kuniona na kuanga natafuta knowledge ya hali ya juu. Je, wewe mwenzangu, wewe unatafutanga knowledge? Na ukijua unaifanyianga kazi? Hakuna neema nzuri kama kujua kukuwa na knowledge ya spiritual. Na knowledge ya spiritual unaweza ukaipata kwa wasomi ambao wamesoma, na unaweza ukaipata kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa vitabu za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hausomangi vitabu za Mwenyezi Mungu, usomangi hadithi, wewe hakuna kitu unafanyanga. Juu wewe ukikuwa na kashida unapatia pasta pesa, niombe. Ukikuwa na shida utaenda ufanyiwe rukia, si ni pesa? Si uko na pesa? My friend, wacha nikuambie, tunaambiwa rukia nzuri ni yenye wewe umejifanyia na maombi nzuri ni yenye wewe umejifanyia wewe mwenyewe. Pesa sio kila kitu. Learn vitu uweke hapa kwa ubongo. Mtoto wako akigonjeka, shika mtoto, unajua ni aya gani unasoma, mtoto anapona. Wakati umeona mume wako ameanza kubadilisha maneno, mambo, ameanza kubadilika, unajua hii ni shida ya spiritual, ninajua namna nitaigonga. Wakati unaenda sehemu mbalimbali, kuna maadui mbalimbali, wewe unajua kwenyu kuna wachawi, unafanyanga nini? Namna ya kujiprotect na wale wachawi, unafanyanga nini? Sasa nataka tukwame hapo, sitaki video hata mimi kuwe mrefu. Juu hii ku waste time ni kitu inaniumanga sana. Na sipendi ku waste time mahali sipati kitu, sipati energy ya pesa. Ndio maana mimi utanipata live ovyo ovyo, unless niingie live muni gift, nafurahia sana. Hapo nimepata energy ya pesa. Lakini si ati niende nitoe energy zangu bure. Epuka vikao kama hizo, utakuja kujutia. Wacha kwenda kukaa vikao za kukaa tu na hakuna kitu yote unaingiza kwa akili. Kaa vikao ambayo hata kama umeingia life ya mtu kuna kitu una learn. Hata kama mimi ninatoa na nyinyi mnanipatia, muna appreciate, muna like video, munaenda mna subscribe my YouTube channel. Wacha tubadilishe hizi vitu, zinabadilishangwa ndio sisi wote tukuwe na nguvu. Wewe utoke nacho na mimi niende nacho. Sasa wewe mwenye umeshinda utaki yani uko na wewe unajijua, Mungu amekuneemesha. Kuna neema ambazo niliwaambia hatuwezi tukazificha. Kama saa hizi siwezi nikaficha uso wangu, hapana, ni halali. Siwezi nikaficha uso wangu. Neema zingine ambazo ziko huku kwa ndani ya mwili naweza nikazificha, hautaziona, nitazifunika, lakini siwezi nikafunika uso wangu, macho yangu, mikono yangu, siwezi nikaifunika. Sasa hizi neema zenye hatuwezi tukazikava, like nyumba, gari, watoto, mume, shamba, pesa, hizo ni neema zenye hauwezi ukazizuia. Na kuna macho, kuna wachawi, kuna watu wabaya, kuna nyei, kuna waizi, kila kona, kila mtu anaiwazia hiyo neema yako, Anataka kumaliza. Je, unajikinganga namna gani na unafanyanga namna gani? Nataka niwaambie kitu rahisi rahisi yenye ukiwa ukiifanya kila siku hii, hata yani nitakuonyesha venye utaitumia hiyo kitu na pauda yake, nikuonyeshe namna utasaga, nikueleze. Sitakuonyesha kwa sababu sina kishagi ya kusaga saa hizi. Hiyo pauda yake ukichukua ukichanganya na mafuta ambayo unajipaka, hautaoneshwa for 24 hours, hakuna mtu atakuroga. Kama hutaweza kujipaka utakula, lakini mbegu yake ndio tumesema ukiikula for 24 hours hauwezi ukarogwa na mtu yoyote. Uamini usiamini. Sasa wewe kuamini kwako hiyo ni yako. Sasa ukitaka kuamini uamini, kama hutaki usiamini, kwa sababu nimekuambia knowledge ziko, vitabu za Mwenyezi Mungu, hadithi zinasema mtume alikuambia nini, mitume walikuwa wanatufunza nini, walikuwa wanafanya nini, haujui kwa sababu wewe ni kaguu na njia. Ukienda kwa life mahali tu wewe ulaningi kitu, kuwa una learn. Mimi na learningi vitu, sio kila kitu mimi ninajua, na learn, najifunza. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ikra, soma, soma, utoe ujinga kwa akili, soma ujue mambo. Hakuna haja unalipa pesa hapa kwa mganga kwa nini hiyo vitu mganga anakufanyia unaweza ukafanya, lakini juu nyinyi hamtakangi subira, hamjui subira, hamtakangi maombi. Kwa hivyo wewe unataka vitu za magic, uende uchukue mkojo uoge nao, shetani jini akufanyie magic haraka. Jini atakufanyia magic ukioga na mkojo, jini atakufanyia magic hapo hapo, kwa sababu hautasali, uko na hautaweza kusali na mkojo. Wewe ni mchafu, unavutia majini wachafu watakufata. Alafu hiyo akili ya kuomba Mwenyezi Mungu imekutoka. Sasa unaamini mkojo, nikiomba na mkojo sasa nitakuwa mambo yangu yatafunguka. Hivyo ndio kunaendanga, umefurahisha shetani. Shetani lazima atakuzawadia na kimutu hapo. Shetani atakuletea customer wawili hapo after kila siku utakuwa unaoga na mkojo. Ukijinukia hivi, mi nasikia watu wakisema wanatumianga mkojo mpaka nasikia kutapika. Hai, mi hata siwezi nikakuhug. Hai, hata mtu mkojo. Na mumesikia Waiguru wamepiga on. Sasa nataka unifollow kwa YouTube channel yangu. Ninaitwa Zamzam Rehema. Nataka nikuambie tu kitu moja yenye ukitumia every day unatoa uchawi wenye uko kwa tumbo na hakuna mtu atakuroga 24 hours. Hata sijakwambia uombe, nimekuambia ukule tu. Mungu ametia baraka, nguvu hapo kwa hiyo kitu. Wewe ukishaikula ni hivyo, uko protected. Lakini kwani we ni mjinga, utakosa aje kuomba? Utakosa aje kuomba? Umeenda umenunua gari, hiyo gari itaendaje bila mafuta? Si lazima uweke petroli. Sasa hiyo si uombe, uombe. Subscribe, hit notification, ito notification. Bonyeza hiyo notification ndio video zote nikitoa zikuwe zinakupata. Sawa? Kama hii video unaiona ukiwa kwa TikTok, si ukuje YouTube. Hapo kwa bio yangu sijui kama utakiliki, kama utaona box, sijui ilienda. Vitu nikiweka kwa hiyo nini inatokanga, mi sijui kuseti hizi vitu. Sasa wewe ndio unisearch kwa YouTube Zamzam Rehema. Kuna video nyingi zitakufaidisha, na hii kitu moja ukijua hivi, uende usaidie wengine. Ukisoma elimu, ukifunza mwanamke mmoja, umefunza ulimwengu mzima. Enda ufunze katoto kako kasichana, kataenda kufunza tutoto twingine kwa shule. Enda ufunze mume wako, ataenda kufunza wababa wengine. Funza hata majirani wako. Ndio kila mtu hakitumia hii, hata majirani wako hawatakuonyesha chira, hawatakuonyesha evil eye, hawatakuroga, hawatakufanyia chochote. Biidhinillah, hii ni zawadi tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, lakini shetani hawezi akaacha hii kitu ikusaidie. Kama ni saa ngapi? Nafaa kwenda kuzima AC. Ni saa kaki. Ndugu yangu, chukua ile tende nyeusi inaitangwa ajwan, kitu kama hiyo. Chukua tende nyeusi, inakaanga makunyanzi juu ya nguvu yenye Mungu ameitia. Tende nyeusi kila siku kula moja.
Tembea katikati ya wachawi, tembea katikati ya evil people, hawatakudhuru chochote. Mi nakuambia, amini usiamini, huo ndio kweli. Sasa chukua ile mbegu yake, ibonde ikuwe finyu kabisa, changanya na mafuta, paka, ifanyie visomo, paka, changanya na mafuta ya olive oil, mafuta ya black seed. Mungu mmoja nakuambia, paka. Si umetia maombi pale ndani, wewe unakuwa unrogeka. Hakuna mtu atakuroga, hakuna mtu atakuonyesha evil eye, utakuwa free and free biidhnillah. Kuja hapa kuniambia. Alafu uko na mashida za mauchawi za tumbo, umerogwa, uko na magonjwa, pressure zenye haziishi za kichawi, uko na pumzi, yani ile gas ya kichawi. Kula kila siku moja. Usiniulize utapata wapi uko Kenya. Enda Eastleigh uliza, lakini ni expensive kidogo. Ndio maana nakuambia hizo mbegu zake usitupe. Siweke, tengeneza mafuta nyingi, yeka, tengeneza, koroga na maji. Wewe mwanaume unakosa nguvu za kiume, kunywa. Wewe mwenye uko na spiritual wife, husband, paka kwa ile sehemu kidogo hapa kwa mapaja, wanakimbia kama umeme. Mbarikiwe, msisahau kusubscribe na kuhiti notification. Mwah, nawapenda kwa sababu ya Allah.